Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ni ripoti kutoka bungeni jijini Dodoma leo Machi 15, 2023, ambapo mwenyekiti wa kamati ya bunge ya hesabu za serikali za mitaa LAAC Halima Mdee ameitimua Wizara ya Tamisemi baada ya kusema kuwa imeshindwa kujibu hoja za kamati hiyo ilipotokea mbele ya kamati hiyo kuhojiwa leo. Hapa nimekusogezea hoja hizo pamoja na majibu yake ikiwemo michango ya wabunge ambao ni wajumbe wa kamati hiyo kabla ya mwenyekiti Halima Mdee kuhitimisha.
Hoja ya kwanza ilitokana na taarifa na maazimio yote yametokana na taarifa ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, sote tunajua, ambaye ni jicho la bunge, anafanya kazi kwa niaba ya bunge kwenda kuangalia kuna changamoto gani anazowasilisha. Na ni muhimu mkaelewa mpaka kamati ya bunge inapeleka taarifa bungeni, manake CAG anatoa taarifa mwezi Machi, mpaka bunge tunatoa taarifa mwezi Novemba. Manake ni kwamba zile hoja zote ambazo CAG alizitoa kwenye taarifa yake mwezi wa tatu tayari zimeshapelekwa serikalini na michakato ya majibu yote imeshafanyika. Kwa mpaka kamati inafikisha hoja bungeni, maanake ni kwamba yani ndio majibu yameshindwa kupatikana kabisa mpaka mwezi Novemba. Sio kama tunaelewana vizuri. Kwa hiyo kamati sasa inaenda kupeleka kwenye chombo ambacho kimetutuma, bunge. Bunge linaazimia. Kwa hiyo inatolewa nafasi nyingine tena kwa serikali. Pamoja na kwamba tokea mwezi wa tatu mpaka mwezi Novemba mmekosa majibu, bunge linaazimia sasa kama mhimili. Sababu kwenye kamati tulikuwa tunafanya kazi kwa niaba ya bunge, tumepeleka kama mhimili. Pale tena mwezi Novemba mpaka mwezi wa tatu watupe majibu kwamba okay, labda huku mliteleza. Sasa katika kipindi hiki mna majibu gani mapya? Na kiongozi, usisahau kwamba swala la mikopo ya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu ni donda ndugu, na dhamira ya mikopo hii ni kwenda kusaidia haya makundi. Ni kama revolving, yani ni fedha ambayo iko kwenye mzunguko. Leo anapata Hawa, Hawa akipata kirejesha, kesho anapata Asha. Asha akipata kirejesha, kesho anapata Mwajuma. Mwajuma akipata kirejesha, kesho kutwa anapata Juma. Hizi fedha hazikuwa intended ama hazikudhamiriwa zikapewe kama zawadi kwa makundi ama marafiki ama washikaji wa watu wenye dhamana kwenye halmashauri. Sasa mfano midogo tu. Kwenye ripoti yao wenyewe wanatuambia kabisa 2020-21 zilitengwa bilioni 62, zikalipwa bilioni 53. 2021, mwaka mmoja huu. 21-22 zilitengwa bilioni 67, zikakopeshwa bilioni 59. Kwa hiyo katika span ya 2 years more than 120 billion, 120 billion, more than that zimeenda kwenye makundi ya watu. Sasa tulichotaka tuambiwe. Sasa hatuzungumzii huu mwaka ambao taarifa ya CAG bado haijaletwa. Tunazungumzia huu mwaka ambao mwaka mmoja tunaambiwa halmashauri 155 zimeshindwa kukusanya bilioni 57. Mwaka huu. Hivi tukiuliza hapa taarifa miaka 10, tutaambiwa trilioni 1 ama tutaambiwa bilioni 700? Sasa jana tulisema hapa na tulimwambia naibu waziri, hii wizara Waziri mwenye hii wizara ni Rais wa Jamhuri ya Muungano. Hii ndio wizara yake. Mawaziri wanatakiwa, wamepewa dhamana, rais amewaamini wamsaidie. Ni wizara ambayo inatakiwa ionyeshe mfano. Sasa hii ni hoja ya kwanza. Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi nakuheshimu kwa sababu najua you and your team na mnapambana. Lakini hatutaki nyie mlinde watu. Yaani kama nyie mtalinda watu, sisi hatutawalinda nyie. Sababu azimio la bunge linasema mamlaka ya nidhamu ya wakurugenzi ichukue hatua dhidi ya wakurugenzi wote watakaobainika kushindwa kwa uzembe kusimamia kikamilifu utoaji na usimamizi wa mikopo hii kama ilivyoelekezwa kwenye kanuni ya 24(2) ya kanuni ya utoaji na usimamizi wa mikopo wa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Tulitarajia mje mtuambie hapa kwa uchambuzi ambao amefanya makamu, wala sitaka kurudia, kwamba uchunguzi wetu umebaini halmashauri so and so and so imerudisha hiki, imeshindwa kurudisha hiki, mamlaka ya nidhamu imechukua hatua kwa so and so and so. Biashara imeisha hapo. Sasa mkija mkitupa stories za success, hatutaki success kwa sababu kila siku ndio pesa zinatoka. Kila siku pesa zinatoka. Na sisi kama wabunge mnajua tumekuwa tukilinda, kwa sababu wanasema kwamba haya hili fedha tusitoe. Lakini tunasema no, hatuwezi kuacha kukopesha watu wetu kwa sababu ya uzembe wa wakurugenzi. Kwa sasa tunaomba, kwa sasa hii ajenda ya kwanza mmefeli. Nimeambiwa na wenzangu, sitaki kuanza kuwatimua kwanza kwa sasa. Tunataka tuangalie la pili na la tatu na la nne lina majibu. Sio kama tunaelewana? Kama halina majibu, tutaambia ndugu zetu tunashukuru sana, tunaomba mtupishe, tutaonana siku nyingine. Sawa sawa jamani? Ndio kamati ya laki hiyo mpya. Tuvumiliane tu. Lakini ndio kamati ya laki hiyo. Tunataka mambo yafanyeje? Yaende. Tunapa Mheshimiwa Makamu na lolote? Siku ya kuleta majibu mkifeli, maana sisi tutapeleka taarifa nyingine bungeni kwamba maazimio ya bunge yamedharauliwa. Afu huko tutajua sasa mbele kwa mbele. Hapa tumesema wakurugenzi wachukuliwe hatua. Sasa kama mkishindwa, tukienda kule tutasema tena tunapanda bana. Karibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Kuna taarifa muhimu ambazo tutakuwa tuzitoe kuonesha kwamba tunajibu hoja specific kwa kila ambayo imetolewa. Kwa hiyo tumechukua, Mheshimiwa Mwenyekiti, na tunakwenda kuifanyia kazi, lakini nataka tu nitoe ufafanuzi tu kidogo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa kuwa azimio la Bunge lilikuwa ni kuchukua mamlaka husika kwa wakurugenzi kuchukua hatua stahiki, naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wajumbe kwamba kwa utaratibu wa kuchukua hatua kwa wakurugenzi kulingana na mamlaka ya uteuzi ya wakurugenzi, wajibu wetu Ofisi ya Rais TAMISEMI ni kuhakikisha kwamba tunafuatilia taarifa za kina za kila mkurugenzi aliyetajwa kwenye hoja hizi za CAG, na baada ya hapo ni kuziwasilisha kwa mamlaka husika, na niwahakikishie kwamba tumeshawasilisha na mamlaka husika kwa wakati ambao itakuwa imempendeza na kuona inafaa, hatua zitachukuliwa na mtaziona zikiwa zimechukuliwa kwa kiasi hicho. Kwa nipenda tu ni clear hiyo kwamba tumechukua hatua kwa upande huo kwamba wakurugenzi wachukuliwe hatua kwa kadri ya mamlaka ambayo inawahusu, ambaye ni Mheshimiwa Rais, na sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI tumeshapeleka. Lakini hili ni zoezi ambalo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni process kwa sababu kuna kujiridhisha na vetting za hapa na pale. Kwa ni waombe tu tuamini kwamba hili azimio tayari liko on pipeline, tayari linatekelezwa na mamlaka husika, tunaamini atachukua hatua kwa kadri atakavyoona inafaa. Lakini haya mengine, Mheshimiwa Mwenyekiti, nisirudie kusema tu, niseme tumeyapokea na tutafanyia kazi. Ngoja tuone trend kadri inazidi kwenda na baadaye tutasikiliza maelekezo ya kamati yako. Asante Mwenyekiti.
Halmashauri 19 zilipokea ruzuku ya maendeleo zaidi ya bajeti iliyoidhinishwa.
Bunge linapopitisha budget na kukupa shilingi 100 na kupitisha sheria ya matumizi, Appropriation Bill na hatimaye Appropriation Act, kisha pitishwa na bunge, tafsiri yake unatakiwa utumie shilingi 100. Kutumia shilingi 101, kuna taratibu zake za kutumia shilingi 101. Kwa hoja ya kamati ikasema, mosi, kuna halmashauri 19 zilipokea ruzuku ya maendeleo zaidi ya bajeti iliyoidhinishwa. Kwa mtakiwa mtuambie why ilipokea zaidi ya bajeti iliyoidhinishwa. Ndio jibu tulilolitaka. Kwa sababu gani na kwa taratibu gani za sheria ya fedha zilizofuatwa. La pili, halmashauri 163 zilipokea ruzuku ya maendeleo pungufu ya bajeti iliyoidhinishwa. Na yenyewe mngeweza kutuambia hizi 163 zimepokea pungufu, na mkatueleza kwa nini hizi zipokee pungufu na hizi 19 zipokee zaidi. Kwa nini msinge balance the equation? Ya tatu, halmashauri tatu pekee ndio zilipokea kama ambavyo bunge limepitisha. Sasa sisi tulitaka mje mtuambie nini kimetokea mpaka utaratibu ambao bunge liliridhia umeenda ndivyo sivyo. Hiyo ndio ilikuwa hoja yetu. Sasa kuja kutuambia mafanikio sio imekusanya asilimia 93, sio za ziada. Sisi hatujauliza za ziada. Na kama kwa kuna za ziada, si ndio ingebalance vizuri basi kila mtu angepata alichostahili. Kwa hiyo hoja pia Mheshimiwa Naibu Waziri haijajibiwa.
Nifafanue kidogo mwenyekiti.
Unaweza kutusaidia kufafanua?
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Hoja ambazo zilitolewa hapa zilikuwa hoja nne kutokana na hoja kuu ya upatikanaji wa ruzuku ya maendeleo katika mamlaka serikali za mitaa.
Ndio. Ndio.
Hoja ya kwanza ambayo ni maelekezo ya kamati na bunge ilikuwa moja ni kuimarisha mikakati ya ukusanyaji wa mapato na kudhibiti uvujaji, kwa maana kuongeza mapato ya halmashauri.
Ndio.
Sasa hoja hii Roman 1 tumeijibu hapa kwenye ukurasa wa 11 kuanzia wa 10 pale tumeelezea trend ya makusanyo ya ndani ya halmashauri kuimarika katika kipindi cha miaka mitatu mfululizo ya fedha. Baada ya mwaka 2020-2021 tumeonyesha sasa namna ambavyo tuliimprove kwa maana ya kutekeleza azimio la bunge kuhakikisha kwamba mapato ya ndani ya halmashauri yanaongezeka. Ndio maana tumeangalia pale 2019-20 tulikusanya kwa asilimia 94, 2020-2021 kwa asilimia 93, 2021-2022 kwa asilimia 103. Lakini tumeonyesha namna ambavyo makadirio 22-23 yaliongezeka kutoka bilioni 863.86 kwenda trilioni 1.01.
Mheshimiwa Naibu Waziri, hoja yetu ilikuwa ni hivi: kuimarisha mikakati ya ukusanyaji wa mapato na kudhibiti uvujaji.
Ndio.
Ukiambiwa mikakati ni tofauti na kusema tumeongeza. Ukiambiwa kudhibiti uvujaji wa mifumo ya kielektroniki, kamati iliweka taarifa vizuri tu bungeni namna gani mifumo ya kielektroniki inakuwa inavuja kwa fedha serikali haipati vile inavyotakiwa. Ni kweli imetueleza success ya nyongeza ya mapato, lakini success ya nyongeza ya mapato has nothing to do na mikakati ya kudhibiti uvujaji.
Ndio. Yeah. Ndio.
Kwa tulikuwa tunataka kama mtuambie mikakati ipi ambayo serikali mmejiwekea.
Sawa.
Endelea.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kufafanua.
Yeah.
Na ambacho tutakiboresha hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa maelekezo yako na kamati, tutaonesha namna ambavyo tumeimprove mifumo ya elektroniki, kwa mfano kutoka hii ya zamani kwenda Tausi kwenda maeneo mengine, tutaiboresha hapo.
Ndio.
Lakini dhamira ya kujibu hapa ilikuwa kuonesha kwamba kama serikali tunatekeleza maelekezo ya kamati kuhakikisha kwamba tunaboresha upatikanaji wa mapato kwa kuonesha trend ya mapato, lakini tulimiss hiyo point ya kuonyesha tumefanya nini na nini ambayo tutaiongeza kuonyesha hiyo mifumo ambavyo tumeiboresha, lakini pia tulivyoziba hiyo mianya. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusiana na hoja ya baadhi ya halmashauri kupata fedha nyingi zaidi, ukiangalia kwenye hii paragrafu ya pili kurasa wa 12 tumeelezea Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba katika bajeti iliyopitishwa na Bunge, katikati ya utekelezaji wa bajeti kuna fedha nyingine supplementary budget ambazo zilijitokeza. Tutakumbuka kulikuwa na mradi wa Uviko 19 Mheshimiwa Mwenyekiti, ambao uliingia katikati na Bunge likapewa taarifa na likaidhinisha matumizi yake.
Automatically zile fedha zilikwenda kutekeleza miradi kwenye halmashauri. Maana kulikuwa na ongezeko kubwa la budget zaidi ya ile ambayo iliidhinishwa na Bunge. Tumeelezea pale Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba kulikuwa kuna baadhi ya sababu, lakini sasa kwa nini halmashauri 19 zimepata fedha nyingi zaidi kuliko halmashauri nyingine? Huwa inategemeana na aina ya miradi inayotekelezwa kwenye maeneo hayo kulingana na vipaumbele vya halmashauri hizo, lakini pia na sababu nyingine za kitaalamu kama ni afya, kama ni elimu na mambo mengine. Kwa halmashauri nyingine itapata fedha nyingi zaidi kuliko halmashauri nyingine kulingana na uhitaji. Kwa mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye ujenzi wa majengo ya dharura ya matibabu EMDs, halmashauri 80 tu ndo zilihusika kati ya 184. Lakini kwenye majenzi ya ICU halmashauri 26 tu kati ya 184. Lakini kuna halmashauri ambazo zilipata miradi ya kimkakati ya uwekezaji bilioni 5, 6, 7 zipo ambazo zilipata fedha zaidi kuliko zile ambazo ziliidhinishwa. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, sababu ilikuwa ni hiyo, lakini ile ya fedha kutorejeshwa baada ya mwaka wa fedha, nao pia Mheshimiwa Mwenyekiti, ukitazama taarifa yetu hapa tumefafanua kwamba ukurasa huu wa 12 kwamba ni kutokana na ile sheria ya budget ya sura ya 439 ile ya mwaka 2015 ambayo imeelezea kwamba mwaka wa fedha ukiisha, kama fedha hazijatumika natakiwa zirejeshwe, ziombewe ili zitumike ndani ya robo ya kwanza ya mwaka wa fedha. Kwa hiyo baada ya kuona maelekezo haya na ni mchakato wa kisheria, tumeona ni jambo zuri tupeleke kwenye utaratibu wa kisheria wa kuipitia hiyo sheria upya ili tuweze kuirekebisha hiyo sheria na kuabide na maelekezo ya kamati lakini na maazimio ya Bunge. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa ninashauri kwamba kwa kiasi kikubwa hii hoja hapa mimi naona kama tumeijibu, lakini kuna mapungufu ambayo tunahitaji kuyafanyia kazi. Ningeomba tu mwenyekiti na waheshimiwa wajumbe tupewe maelekezo ya kuboresha baadhi ya maeneo ili tuje tuwe precise kwenye point ambayo tutakuwa kuifanya. Lakini kwa maeneo hayo at least naona tu kama tumejaribu kufafanua sababu zake. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Na ndio maana wabunge tunashindana sana hapo. Kwa hiyo wizara lazima muwe makini, majibu yetu yawe wazi, yafike sehemu yaoneshe sababu za msingi. Sasa kama wanaonekana labda hilo hatulioni, wataalamu kama wanafikiri hatuoni, labda ufumbuzi ndio utaka waone kwanza kwamba shida ya kupata wasiwasi hapa si kwamba hela za serikali hazikutumika vizuri. Kwa nini hawa wazidi? Yaani hebu fikiri, kuna watu wamezidishiwa, alafu kuna wengine hawajapata hata ile iliyopangwa. Sasa kama mlikuwa mnataka kutengeneza mazingira ya nchi itembee, kwa nini wasingefikiriwa hawa kile kilichoongezeka kikaenda kwa wale ambao wanatakiwa wapate ili wasogee? Yaani ndio wenzetu, yani tujadili jadili hivyo. Yaani ni wataalamu mko ofisini. Tujadili jadili katika hali ya kuiona nchi inataka kubalance jambo. Kuna siasa kwenye mambo haya. Sasa tunaweza tukasogea kidogo tu, ama mngetaka kuturidhisha, yaani mngesogea kidogo tu mtuambie hizo mlizoziongezea zaidi zipi.
Hii miradi ya kimkakati ya masoko na nini ilikuwa ni World Bank.
Ili tuanze kutazama hii ya nani. Patakuwa sawa sawa tukienda na yaani tunazungumza hivi ili muone ugumu wa hizi hoja kwenye kuzimaliza. Kuzimaliza hizi hoja zinakuwa ngumu kwa sababu kuna watu wanataka kutazama nchi inaenda pamoja. Mfano tu hapa mjumbe alitoka kusema hapa. Taarifa yenu mnatutajia ongezeko ni la Uviko. Hivi kweli nyewe wenyewe mkitafakari taarifa tunayojadili na Uviko kuongeza hela ndio sawa sawa? Yaani nyewe wenyewe tu, yaani tusije sisi kama wanasiasa, nyewe wenyewe tu. Hiyo hoja mnataka kuijibia kwamba imeongezeka na mlivyo ni sawa sawa? 2020 21 ndio 21 22. Yaani huoni kama unaona kana yani mkikosea kosea hivyo inaendelea kutupa sisi tabu kuona hawa wanakotupeleka wanatupeleka kwenye shimo hapa. Sasa tukishagunduana hivyo mapema na hii kamati bado mpya na tunategemea tuwe wamoja. Hapa ndio kumbuka tujaiva vizuri semina za huku. Iva semina za huku tutakuwaje? Sasa ndio muone kwamba hii kitu hii iko tofauti. Hapa tunatumia uzoefu. Hamjatupa ile dozi ambayo mwenyekiti anaisisitiza. Tuelewe sheria, tuelewe kamati inavyotaka. Tukiwiva kutakalika huku ndani. Kwa hiyo mimi niwaombe jamani, muone hoja zetu. Hoja zetu sio kutafutana kwenye kona. Tunatafuta tuweke mambo ili kamati hii ya mwenyekiti aliyekaa hapa juu sasa hivi iwe tofauti.
Hii ni hoja ya mwaka gani?
Forward hapo hapo nadhani utajibu vizuri.
Si 20 21.
Wenzetu walipokuwa wanajaribu kujieleza hapa, wameeleza mambo mengi mpaka imeleta mchanganyiko mkubwa. Kwa mfano sasa hapa tukisema fedha za Uviko ndio imeongeza budget kuwa kubwa. Haya, tuseme baadaye tutakuja kujiuliza swali, je, fedha za Uviko nazo zimegawanywa kwa uwiano wa halmashauri au kulikuwa na imebit targeted kwenye maeneo fulani? Hilo tutalijuaje? Tutajua tu pale ambapo tutakuwa tumepata ripoti maalum inayoonyesha kwamba budget imeongezeka kwenye halmashauri zile ambazo zimeongezeka kwa sababu labda ya fedha za Uviko Ambayo imegawanywa kwa uwiano upi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi hoja yangu hapa ni kwamba kama inawezekana serikali ilete ripoti maalum ambayo inasema kwa nini fedha zimeongezeka kwenye halmashauri ABC na zingine zimepungua kwenye CD, kwa sababu tukipata hiyo ripoti itatuonyesha kwamba ni kwa nini serikali inajibu hivyo, kwa sababu hapa inaonekana kwamba sijui ni uelewa wangu mimi, majibu haya hayako sawa kabisa.
Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Uviko wametoa kwa mfano. Kwa hiyo inawezekana sisi tunahoji 2021, wao wametoa mfano wa 22 ndio wametoa. Na mimi naona ni kweli kwa sababu fedha zilizozidishwa kwa mujibu wa CAG kwenye hizo halmashauri 19 ni bilioni 47.1, lakini fedha za Uviko zilitolewa bilioni 630, hazina correlation na ile bilioni 47.1. Kwa hiyo wakisimama watuambie wamechukua mfano wa mwaka wa mbele kudefend hoja ya mwaka wa nyuma, na sisi hatukutaka hivyo, tulitaka ile ile 47 ile ielezewe vizuri kwamba ilikuwa nini, ilikuwa vipi.
Asante Jessica. Mheshimiwa Koncha.
Ya fedha ambazo ziko budgeted katika halmashauri na fedha za Uviko. Ninakuwa wasiwasi wangu na naomba kamati hii iwe na wasiwasi kuhusu fedha zilizotolewa na rais za Uviko hazikuwa katika bajeti.
Yes.
Tunapaswa kudili na fedha ambazo zilikuwa budgeted. Kwa hiyo huku mbele tutakachokuja kukiona, tutakuja kuona miradi iliyotekelezwa ni ile ambayo ya fedha za Uviko, kwa sababu kulikuwa na usimamizi mkubwa, lakini hakutakuwa na kitu chochote kimefanywa na fedha ambazo zilikuwa budgeted na halmashauri. So we have to be careful kwamba sisi tudili na pesa ambazo bila shaka CAG hajakagua hizo fedha za Uviko. Atakapokagua tutaona, kwa sababu ziko tofauti kabisa na hizo wanazotupa, au tumekusanya mapato tumefanya hivi, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo twende with the alert, yani tujue kwamba huku mbele tutaweza kupigwa na frau kupigwa na fao kwamba sasa watu wanaweza kuonyesha ile miradi ambayo ni ya Uviko, lakini pesa zilizokuwa bajeti ndani ya halmashauri au TAMISEMI hazionekani mahali popote.
Wajue tumeshajiandaa.
Ili la fedha za kurudisha alivyosema mwenyekiti kwamba imeshapitishwa huko kwenye halmashauri, nafikiri na yenyewe tuache tuone kwenye ripoti ya CAG atatuonyesha hizi pesa zipo mwaka huu au mwaka jana au whatever, kwa sababu fedha hizi huwa zikirudishwa hazina account.
Wameanzisha wao wenyewe.
Mimi nimewahi kuuliza mjini mle kwenye nani, kwenye halmashauri, nikapigwa pigwa hivi, nikaona ngoja ninyamaze, lakini fedha hizi zinawekwa kwenye account ipi? Yaani halmashauri TAMISEMI wanatuma pesa au hazina ndani ya halmashauri kama tarehe 25 mwezi wa 5, umeona eh? After 2 weeks wanazirudi. Je, huwa zinaenda wapi? Zinafanyaga kazi gani? Na zinakwenda kwenye akaunti ipi? Nafikiri hayo ilikuwa ni majibu ya hazina kama wangekuwa hapa. Kwa hiyo tuangalie CAG kama atatuambia mwaka huu, yani hii ripoti aliyotoka, tufuatilie jambo hili kuona kwamba hizi fedha kweli zipo zinarejeshwa au ziko ndani ya halmashauri.
Fedha hizi zinakaa wapi? Hoja yake anasema hoja yake fedha hizi zinakaa fedha gani?
Mimi ndio yangu haya, nilikuwa nataka tu kuweka angalizo.
Ukiona michango ya wajumbe unaona mwelekeo.
Ndio. Sawa.
Nilisema tokea mwanzo hapa kwamba taarifa ambayo tunaijadili sasa hivi ni taarifa ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ambaye ndio jicho la Bunge, ambayo ni ya mwaka 2021 Juni na ambayo iliwasilishwa Machi 2023, 2022, I'm sorry.
21. Yeah. 22.
Na msingi wa nyongeza ya jibu lako, kwa sababu ukae kufahamu kwamba mwasilishaji alivyotoa jibu lake hatukuridhika, tukaweka maswali ya nyongeza na ukaweka msingi wa majibu yako, ilikuwa ni fedha za Uviko, msingi wa majibu yako.
Ndio. Ndio.
Fedha za Uviko zimetoka, mtanisahihisha, lakini ni Oktoba 2021, maanake ni mwaka wa fedha 21 22 ambao mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali tunatarajia ripoti yake itatoka Machi mwaka huu. Na hoja ya kamati kama ambavyo Mheshimiwa Jessica amechangia hapa, Ilihusiana na ile nyongeza ya bilioni 47.1.
Zianza lini?
Sasa kwa lugha nyingine ni kwamba mmetupa justification ya fedha ambazo hazipo wala hazihusiki wala CAG hajazipitia wala hajazikagua. Kwa lugha nyingine tena, hili swali namba 2 halijajibiwa. Si tunaelewana vizuri?
Ndio.
Yaani ni muhimu tuende tuelewane taratibu kwamba hili swali namba 2 halijajibiwa. Na tungependa vile vile Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa sababu unakaa na timu yako, mkija hapa majibu yatakayokuwa yanasomwa kwenye presentation wewe utoe ufafanuzi, sio unakuja na majibu mapya kutoka mdomoni kwako. Sababu changamoto ni kwamba ukija na majibu mapya ya kufanya ufafanuzi unaweza ukajikuta kwamba tunapoteana vile, sababu kilichokuwa written ndio kitu ambacho sisi tunadhani ni kitu ambacho umekifanyia kazi kama timu. Sasa kwa maelezo hayo basi, kwa sababu tulisema tuwape nafasi ya maswali mangapi? Hoja 4. Kwa maana yake katika 4, 2 imeshadondoka, sio? Zimebaki 2. Kwa sasa tunakuwasilisha, tunakaribisha tena upige ya 3 na ya 4. Hapo mkidondoka tutaambia ndugu zetuni kwa heri, sasa tunashindwa kuwavumilia. Sawa sawa jamani?
Sawa.
Ya kiro safi tu, yani sisi tunajenga nyumba moja.
Mazingira ya Tanzania, halafu muulete Iringa, sio Tanzania Dar es Salaam tu. Nia yetu ilikuwa kwamba muandae sasa nyinyi mwongozo na kanuni kulingana na mazingira yetu kwa halmashauri zenu hizo za bilioni kadhaa, kwa halmashauri mpaka za bilioni 1 na chini ya bilioni 1, ili mtusaidie kwenye halmashauri waweze kuwekeza ile miradi kwenye sehemu ambazo zinatija. Sasa tumewekeza kama hii ilikuwa ni mushroom. Nchi nzima watu wanajenga masoko, wanajenga mastendi makubwa. Sasa watu wengine wanakwenda kujenga stendi za mabasi kubwa mahali ambapo wao wana stendi ya malori tu. Ni transit. Unaona? Mahali ambapo zinakaa bajaji wamekwenda kujenga mastendi kwa sababu tu alikuja Dodoma akatazamia. Tuliwaomba mtusaidie kutengeneza hichi. Ukija kuniambia tena mimi mambo ya UN, labda ukisimama mtuambie hii UN ilikuwepo kabla sisi hatujahoji hii hoja, au hii UN huu mpango wameuleta lini? Wameuleta baada ya sisi kuleta hii hoja au ulishakuwepo? Hicho kitabu cha nini?
Cha mipango.
Cha mipango, chuo cha mipango kilikuwepo au kimeleta baada ya kuleta? Kwa hiyo jamani, unajua sisi tunasikitika kwa sababu sisi tunakushaurini nyie na ni wizara ambayo sisi tunasimamia pamoja na nyie. Mtusaidie kwa sababu nyinyi wenyewe ni mashahidi. Mheshimiwa Rais amesema kwamba tumejenga masoko wakati watu hawayatumii. Sasa akashauri tu sasa tumieni kama kumbi la. Na ndio tunakosema kuna uwekezaji wa nani wa mitaji ya umma tofauti ambayo haina tija kwa wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, bado mimi naona hapo bado napo kuna shida
Mheshimiwa.
Mwenyekiti, mitaji. Hoja ilikuwa namna hii kule, na wakasema kutaka kuondoa tatizo, wamebaini kwamba wataalamu kwenye halmashauri juu ya uibuaji wa miradi zile timu hazina nguvu, yaani uelewa wake ni mdogo. Na kukawa na hoja moja nzuri ya kusema TAMISEMI kumeandaliwa timu ya wataalamu ambao yenyewe ndio itawasaidia halmashauri kwenye kusimamia miradi.
au kwenye kuibua.
Sasa mtihani huu umekuwaje tena huku? Mbona sasa kama hili jibu liko tofauti sana? Yaani kwa jinsi nilivyoona kule, kwa namna ile timu ilivyoandaliwa, maana ilikuwa inaonekana ni timu iko TAMISEMI ya wataalamu wa kuandaa miradi, kwa sababu tuligundua tatizo kule kwenye halmashauri kuna tabu ya watu kwenye ubunifu na namna ya kufanya mambo. Kwa hiyo na mpaka na tatizo lilijitokeza lingine. Matokeo yake wakawa wanatumia wataalamu wa nje kuja kutoa ushauri, matokeo yake halmashauri zinatumia pesa nyingi kupata ushauri wa hao wataalamu wa nje. Wakaja na jibu zuri kwamba sasa kuna timu ya wataalamu wachache, kwa hiyo halmashauri yoyote itakayokuwa inahitaji utaalamu kwenye jambo la kutengeneza mpango wa kuweza kutengeneza uwekezaji, iko katimu ndo kanatumika. Kale katimu kako wapi tena? Ndo kako kwenye vitabu hivi. Haya maswali yanakuwa magumu tukiuliza sisi wanasiasa, lakini ni kweli yani ni vitu ambavyo ndio hali yani kama majibu ya huku yanaenda kwenye kamati nyingine tofauti. Sasa hatuwezi kutoboa namna hii.
Mheshimiwa Bulaya, Mheshimiwa
Hapo
Waziri, hata wewe mwenyewe ukipata fursa ya kupitia hizi hoja za ukaguzi, CAG ametuambia miongoni mwa haya mapendekezo halmashauri kwenda kuinvest kwenye maeneo sahihi, amekuwa akiyazungumza kila siku. Na mheshimiwa mwenyekiti hapa CAG ametuambia kwa takribani zaidi ya miaka 10 mapendekezo anayoyatoa kwenye halmashauri Kufanya kazi kwa mazingira husika hayatekelezwi. Na amesema zaidi ya mapendekezo 700 na amekuwa akiyatoa na yanajirudia rudia, hayafanyiwi kazi 746. Sasa ifikie mahali tunahitaji hizi halmashauri zetu ziende na fedha nyingi ndio zinaenda huko. Sasa tulikuwa tunafanya kazi kwa mazoea, tunatoa maelekezo, CAG anatoa mapendekezo, bunge linatoa maelekezo kwa serikali, alafu tukija tunakutana na majibu haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kamati yako hii na sisi wajumbe wako tunataka tuanze utaratibu mpya. Bunge likiagiza, lazima serikali iende ikatekeleze kutokana na mazingira na mapendekezo yaliyotolewa na CAG na mazingira na mapendekezo ya bunge. Kama tukienda hivi, ina maana hamna maana sasa ya kuwa na bunge, kwamba sisi tuwe rubber stamp. Haiwezekani, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Sasa sitoi mdomoni, nilikuwa natoa kwa page. Ndio maana nilikuwa naelekeza kwa page na nitafanya hivyo kwa sababu nataka kuona taarifa. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusiana na hoja ambazo waheshimiwa wajumbe wamezitoa kuhusiana na hii hoja namba 2.3 ya tija katika uwekezaji wa mitaji ya umma, kwa maelezo ambayo Ofisi ya Rais TAMISEMI tumeitoa, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeeleza. Kwa mfano hili jambo la kwanza ambalo Mheshimiwa Jessica Msambatavangu ameliongelea kwamba kwa nini tumekopi UNCDF na tumerudia yale. UNCDF ni wadau tu waliowezesha sisi wenyewe kuandaa mwongozo wa uwekezaji. Azimio la Bunge lilikuwa tuandae mwongozo na maelekezo ya uwekezaji kama Ofisi ya Rais TAMISEMI. Na sisi, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulichofanya ni hicho cha wataalamu wetu wa ndani kukaa kufanya consultation, lakini kuandaa mwongozo wa uwekezaji katika halmashauri zetu. Lakini mwezeshaji wa vile vikao kwa maana ya gharama zake ndo huyu mdau ambaye ni UNCDF. Kwa hiyo si kwamba UNCDF ndo ameandaa mwongozo au tumekopi mwongozo, hana mwongozo, yeye alikuwa ni mdau kama ambavyo tuna World Bank, kama ambavyo tuna IMF na vile na wadau wengine. Lakini kwa hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimtoe mashaka Mheshimiwa mjumbe kwamba hatujakopi, tumeandaa wenyewe. Lakini la pili ambalo Mheshimiwa Mwakamu Michael ameongelea kwamba wataalamu katika eneo hili labda hawakuwa na ujuzi katika miradi na ni kweli, na ndio msingi wa hoja kwamba wataalamu walikuwa wanakopi miradi. Wakisikia Kinondoni wanajenga stand, wanajenga soko, wanakopi. Tanganyika wanakopi mradi wa jiji la Arusha, haviko compatible. Ndio maana tukakubaliana kwamba tuwajengee uwezo. Kwanza tuandae mwongozo, lakini pili tuwajengee uwezo maafisa mipango, waweka hazina na CMT za kwenye halmashauri zetu. Sasa tunazijengeaje uwezo, Mheshimiwa Mwenyekiti? Ndio maana nimeongelea ukurasa ule wa 15, ukiangalia ile paragraph ya kwanza tumeonyesha namna ambavyo tunawajengea uwezo makatibu tawala wasaidizi wale wako chini ya ofisi ya katibu tawala, chini ya ofisi ya mkuu wa mkoa, waweze kujengewa uwezo ili wawajengee uwezo wakuu wa idara kwenye halmashauri zao katika ile mikoa. Na inapatikana kwenye paragraph ya kwanza ile ya ukurasa wa 15. Ile ya kwanza ya UNCDF, Mheshimiwa Mwenyekiti, ilikuwa paragraph ya kwanza ukurasa wa 14. Kwa hiyo tulichokifanya ni kile kile cha maelekezo kwamba lazima sasa tushushe uwezo wa wataalamu wetu kwenye halmashauri na kwenye mikoa ili waweze kuona situation ya halmashauri zao, potential za halmashauri zao, na ni mradi gani wa kimkakati unaweza kawa na tija kwa halmashauri yao badala ya kukopi miradi kutoka kwenye halmashauri nyingine. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tumelifanya na tumesema mafunzo ya wataalamu yatafanyika kota ya tatu ya mwaka huu wa fedha 2022/23. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipokee na tuseme ni kweli Mheshimiwa Esther Bulaya amesema kwamba hoja ya CAG kwamba hatujibu hoja nyingi, ni kweli. Na sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI tumeamua na tumejipanga. Ukiangalia ni hoja za miaka mingi 7, 8, 9, 10 cumulative. Lakini nikuhakikishia Mheshimiwa Mwenyekiti, chini ya kamati yako na sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI tunatambua wajibu wa kuhakikisha kwamba tunajibu hoja za CAG kwa ufanisi. Na ndio maana tuko hapa kwenye kamati, Mheshimiwa Mwenyekiti, kupokea maelekezo ya kamati yako, kupata mawazo mapya, ushauri ili tukafanye kazi hiyo. Na nikuhakikishie tu kwamba huko tunakokwenda tutahakikisha hatuna backlog kubwa ya hoja za CAG kwa sababu tumedhamiria na tunahakikisha tutatekeleza majukumu yetu kwa kadri ya taratibu na maelekezo ya kamati yako. Lakini Mheshimiwa Amsab ameongelea suala la alicho present ndio kilichokuwa kinafanyika.
Si kweli, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kilichokuwa kinafanyika zamani, tulikuwa hatuna utaratibu wowote wa mwongozo wa uwekezaji, hatukuwa nao. Ndio maana miradi ilikuwa inakuwa copied kutoka council moja kwenda nyingine kwenda nyingine. Lakini la pili ambayo tulikuwa nalo, hatukuwahi kufanya mafunzo specifically kwa ajili ya uwekezaji kwenye halmashauri. Kwa ilikuwa tu mkuu wa idara alivyojaliwa uwezo wake wa kuzaliwa na akachanganya na akademia yake ndo anaweza kabuni mradi. Lakini sasa tulichofanya, tumeondoka kule kwenye yale mazoea, tumekuja kwenye utaratibu sasa wa kuwa na mwongozo specifically, kuwa na mafunzo specifically, lakini pia na guidance ya karibu ya ofisi ya Rais TAMISEMI kwenye kila mradi ambao unaibuliwa. Na ndio maana Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia katika mwaka huu wa fedha mmoja na nusu hivi, miradi ya kimkakati mingi haijatoka, especially ya mastendi na nini haijatoka mpaka sasa, kwa sababu ile ya kujiridhisha kuona na sisi Wizara ya TAMISEMI tuna mkono hapo, lakini pia wanakuwa na miradi ambayo ni relevant na maeneo yao. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapohitimisha ni kuwa na shauri, nahisi kama hapa tumeendaenda vizuri.
Kajibu hili sasa tu.
Lakini nilikuwa nachomekea tu Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa.
Lakini tumepokea hoja za waheshimiwa wabunge na nyongeza tutakwenda kuzijazia ili tuwe na majibu ambayo yako very accurate, yako very specific kwenye hoja ambazo waheshimiwa wajumbe.
Bulaya Bund.
Lakini nihakikishie tu Mheshimiwa Mwenyekiti tu kwamba waheshimiwa wajumbe, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhakikishie tu kwamba sisi tuko very happy na comments ambazo mnatupa, sababu sisi tunaamini hii ni timu moja ya kutusaidia kwenda mbele.
Ndio. Mbele.
No any antagonism kutoka TAMISEMI.
Absolutely.
Kwa hiyo tunafurahi comments, however positive or whatever, lakini tunachotaka kwenda kufanya ni kuboresha ili tuende vizuri.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo tunakaribisha Mheshimiwa Mwenyekiti, na nikuhakikishie kwamba tutakopa na kamati vizuri na tutakuja na mambo mazuri ambayo mnaelekeza.
Tulisema hapo awali kwamba kamati hii ina lengo la kusaidia kujenga nchi. Hakuna mtu yoyote mwenye bifu ama choyo na mtu yeyote. Tunalenga kusaidiana ili kuweza kutoa mwelekeo chanya, hasa kuzingatia kwamba hizi halmashauri zetu huko chini ndiko wananchi wengi walipo. Kwa hiyo mafanikio ya halmashauri ndiyo mafanikio ya taifa. Kwa hiyo nyie mmepewa dhamana kubwa sana kama wasaidizi wa rais, akiwa yeye ndio mwenye wizara hii. Najaribu kulisisitiza hilo ili liingie kwenye vichwa vyenu, listick, ndio kwamba mna dhamana kubwa kwa kuaminiwa na mwenye wizara yake kwamba mfanye kazi kwa niaba yake. Sasa kulikuwa kuna maazimio ya Bunge 12 yaliyopitishwa mwezi Novemba mwaka jana, na tulitarajia serikali baada ya kipindi chote hicho muwe mmejipanga vizuri, lakini inaonekana bado kuna changamoto za hapa na pale. Na kwa kuwa ni kikao chetu cha kwanza, ninaamini kwamba kila siku watu tunajifunza, na sisi vile vile tunajifunza pia kutoka kwenu. Vikao vinavyofuata mtakuwa mmeshajua hii kamati ya LAAC inataka nini. Dhamira yetu tunataka majibu ya serikali kuhusu hoja za kamati za bunge yawe na uhalisia, sio mpangilio wa maneno ya nini kitaalamu. Amezungumza hapa Mheshimiwa Michael wa Kibaha Vijijini kwamba hoja zilikuwa ndogo sana, 12, hoja 12 ambazo ziko straightforward, na peji hapa ni 12 kama sikosei, peji zetu only 12 pages. Nyie mmetuletea peji 52. Yaani mliamua mje mtuchanganye, mtuvuruge, tusijue pa kuanzia hapa kutokea. Lakini sasa mnaona kuna vichwa viko smart hapa. Hata ukiweka hata peji 100 watu watadukua hapo, watakwambia hapo umeteleza, hapo umeteleza, hapo umeteleza. Kwa hiyo leo tutawarudisha. Sawa? Nimesema tutawarudisha kwa nia njema kwamba mtaenda sasa mje na majibu halisia. Na kama mnaona sehemu hakuna majibu, semeni hakuna Majibu, sababu kamati yetu ama bunge linaishauri serikali. Bunge halipigani na serikali. Kwa kama kuna sehemu ambayo mnadhani kuna mapungufu, mnataka nguvu zetu ziweze kusaidia kufanikisha majukumu yenu, vile vile mjisikie huru kabisa kutushirikisha. Sasa baada ya maelezo haya tunawarudisha muende mkajibu hoja za kamati ya Bunge
In summary.
na zikae kwenye majedwali na ziwe kwa ufupi. Na tunaamini kwa sababu hii kazi mmekaa nayo kwa kipindi kirefu sasa, wiki 3 zinawatosha, si ndio kamati? Zinatosha. Tunaenda kwenye ziara kwa sababu kesho tunagawana timu, tunaenda kwenye ziara kwenye mikoa mbalimbali, tumegawana timu mbili. Kwa baada ya wiki 3 tunaomba hoja 12 zote zipate majibu kwa ukamilifu wake, yawe ni mazuri ama mabaya, lakini kwa ukamilifu wake.